Good evening. Welcome to the program. My name is Catherine Mwangi here at the Golden Tulip in Westlands. Thank you so much for tuning in tonight. Now, if you or someone that you know is struggling with any form of addiction, my guest tonight could be the person that you want to listen to. He has struggled with heroin addiction, has recovered, and is now helping people in his community throughout the process of recovery. We get to know what his story is, and I want to welcome you. Alex, welcome to the show.
Thank you very much.
So I like to tell my viewers how I meet my guests. So with Alex, his wife Pesh, who is here in our set somewhere, reached out to me on Facebook and she shared the story of her husband. And I thought, wow, first of all, it was very courageous of her to do that. And second, her husband agreed to come and share his story because addiction is not something easy and lots of people fail to get out of that. And so Pesh, I know you're here, but I want to say thank you for this. And to Alex, of course, thank you for agreeing to come. So heroin addiction for almost 10, 11 years.
Yeah.
How did it start?
Oh, it's peer pressure. I met a friend and he introduced me to it, to heroin.
Ah, okay. To heroin. How old were you?
It was back 2004.
2004.
Yeah.
Uh-huh.
And that time I was still married, and it was the time that I was feeling like my family is not, I'm not having enough time for my family because every time I'm out there looking for money for heroin because it's a very expensive drug.
Uh-huh. Uh-huh. Yeah.
Yeah, and I wanted like to have to settle nicely with my family because I could see like I don't have time for them when I reach home.
Yeah. Yeah.
I couldn't even talk with them for some time because when I'm on drugs, when anyone is on drugs, you like you every time you feel like you're sleeping.
Yeah.
So that's the thing.
Hmm. So how long have you been married, first of all?
I got married for 20 or 2, 2002.
2002.
2002.
So then you met this person 2004.
Yeah.
And katika tu hustle hustle like this, you looking for an extra coin to support your family, you met this person.
Yeah. Sure, sure.
So what did he say to you akakuconvince that this is the solution?
At first, he didn't even tell me what it was because he had kept it, he had put it inside the cigarette.
Oh, a cigarette.
And yeah, and after taking it, I felt like, wow, that is making me feel so high.
Okay. Uh-huh. Uh-huh.
So I liked it. So the following day, it was me who went to look for him because even after knowing it, nilikuja kujua hata inaitagwa usinioje, ukinioja utanitafuta.
Uh-huh. So the very first time you smoked it as a cigarette, what was that feeling like?
Yeah, yeah.
Ulifeel aje?
Nilifeel niko high, like everything is okay. It shows like inakuonyesha kila kitu iko sawa.
Really?
Yeah.
Na hiyo effect ina last for how long?
The more you take it, the more you need it.
So pesa ilikuwa inatoka wapi ya kubuy?
Mostly my wife alikuwa anafanya job, nilikuwa nampa namuibia
Ah,
pesa yake 'cause in the morning you had to have like extra money for inaitangwa rosto. Lazima asubuhi unatoa rosto.
Rosto ni heroin.
Rosto ni that feeling, hicho ki feeling, yeah.
Oh, the feeling. Okay, so paka feeling iko na jina.
Ni
Uh-huh.
'cause it's a very like ni kitu kingine unasikia like yes, yeah, you'll die.
We si wa huku.
Yeah, you feel
So wife anaenda nje biashara, analeta do jioni, badala muitishe, of course juu hatakupatia akijua ni ya nini, unaingia handbag.
Namuibia.
So you had, how much does it cost? How expensive is it?
When you're taking a cigarette, it's a little bit cheaper because you'll buy it at 130, then you buy a cigarette of 10 bob. Then you sniff it inside the cigarette. But when you're taking it with bang, you can even take it with bang. Bang is 30 bob. So one is 170. And at times sisi watu wa roster tulikuwa tunatumia hiyo sigara inaitwa roster.
Oh, roaster. Okay, uh-huh.
Yeah, this, yeah, the one without the filter.
Uh-huh. Uh-huh.
So ndio feel poa unaweka mbili kwa, yeah. So kwa roster moja unanunua mbili unaweka.
Kwa roaster moja. Uh-huh. Uh-huh.
Kulingana na ile pesa uko nayo.
Yeah. So so mbili, so nne, so tano.
Yeah. Sasa si ni 280 plus 10 ya roster 250.
Ehe.
Sasa 250, unaona, yeah.
Yeah. Wow. So this person ule alikuuzia sasa ndio akakuwa supplier wako.
Hapana.
Uliget wengine?
Kulikuwa kuna dens mahali kunauzwa hiyo vitu inaitangwa den.
Kwa hood tu, kwa estate.
Kwa yeah. Mahali kwingi Nairobi iko, huko kwetu iko Banana, iko Wangige, iko Ruaka. Yeah, mostly sasa mahali karibu na kwetu ni hapo Ruaka. Den yenye ilikuwa karibu na mimi ni Ruaka. So sasa nilikuwa naenda Ruaka.
So mtu juaje hii ni den? Kasa mi nikienda Ruaka sasa nitajuaje ile ni den?
Kama hautataka watu wajue, unataka kujua den iko, mostly utaangalia mahali vijana wengi, wengi wamebeba kama mangunia hivi ama watu wachafu tu mahali wanaenda.
So nikiona watu wachafu hapo ni den.
Aki.
Aki. Mbona umesema ni wachafu?
Kwa sababu hata mimi nilikuwa hivyo. Mimi I'm saying it out of experience.
Experience. Really?
Yeah. Kwa mimi saa zingine sasa nilikuwa ndio, 'cause zile vitu zingine unafanya lazima zifanywe na mtu anakaa kuogofya, mtu unaogopa yani. So singetaka mpaka naficha nguo zangu zingine na hapo nje navaa manguo zingine juu.
Juu saa zile unaenda kukon, kuiba watu, lazima kuogope.
Yeah.
So sahi vile ulikuwa introduced and then now ukakuwa like ukaanza kuingia addiction where every morning you had to have it. How was it affecting things at home?
Okay, mimi ile pesa nilikuwa naletanga sasa si kwa sasa, sasa sitapeleka kwa sababu lazima nijue morning niko na thao kwa mfuko. Morning nikitoka kwa nyumba I must be having 1,000 shillings, 500 to 1000 shillings.
A must. Yeah. Ni 1000 ya kununua hizo.
Hiyo ni ya, na hiyo ni ya kutoa rosto, sio ati ndio nitatumia the whole day. Hiyo ni ya kutoa tu rosto, ndio sasa nitafute pesa ya kushinda the whole day.
Wow. 1,000 a day.
Yeah.
That's a very expensive life.
Yeah.
Wow. So were you operating as a solo man ama as a gang? So saa zile mna decide kwenda kufanya hayo maovu, were you doing as peke yako ama mlikuwa quorum?
It's not a big gang, like ni wewe tu na rafiki yako. Like me, I had only one friend, na ni wa area ya kwetu, so yeye ndio tulikuwa tunaenda na yeye. Yeah.
So give me examples mlikuwa mnafanya.
Tulikuwa tunaibia gari side mirrors.
Hiyo ndio ilikuwa business.
Yeah.
Wow. Okay. So every day ni lazima mchukue side mirror ngapi?
Kuna nyakati sasa hii gari ilitokea ilikuwa inaitwa Wish. Wish ilikuwa na side mirror zingine mzuri, expensive sana, mzuri. Kwa hivyo yeye akiiba ile side na mimi niibe hii side, tutauza 30K.
30K. Hizo mbili.
Tutauza 30K. Alafu sasa hiyo maybe tuseme ni saa 4 ya asubuhi, haitafikisha hata 5, lazima kwa hivyo rudi road tena. 30K mshamaliza yote
Mmemalizana?
na heroin.
So ile 1000 ulitoka nayo asubuhi?
Hiyo ni ya starter. Hiyo ni ya kutoa rosto, ndio at least uache kusweat sweat, uache kufeel like tumbo ina itch itch tumbo, kutoa rosto. Yeah.
Like appetizer.
Yeah.
Alafu sasa 30K inanunua hiyo yote, 30K inanunua hiyo drug, hiyo heroin.
Kama utakula hata mtamaliza 100 kukula, cause utaki pesa iishe, cause unataka, the more you take it, the more you need it.
The more you want it.
Yeah.
So hata food utaki. Ukiwa na hiyo uko sawa hiyo time.
Yeah.
Wow. So and then you were newly married at that time because 2 years is a very young marriage.
Yeah.
Did you have children?
Yeah.
Uh-huh. And so but ulikuwa una come home kila jioni.
Yeah, lakini kulifika time nikaona like watoi wangu wameanza kuwa wakubwa.
My first born, she's now 18 years. And hiyo time alikuwa ashaanza kuwa, she's a grown up. She started even talking to me. She started, mimi nikaanza kuona like, ai, mtoto wangu ameanza ananichukia.
Oh, mbona alikuwa anakuchukia?
Because I didn't have time for them. Everything it's their mom. Kwenda meeting shule it's their mom. 'Cause nikienda meeting nitatoa wapi pesa ya kusmoke hiyo kitu? So nikiwapeleka out, watatumia pesa yangu mob na unaona? Yeah. So yeah, it was a hell of a life 'cause
Yeah. So wife alivumiliaje? Like hakuwa anataka kuenda kukuacha?
Alivumilia tu 'cause that time my dad was he was alive.
Yes.
My dad was there.
Yeah.
And my dad supported me very much. Hakuwahi ni despise ati kunichukia juu niko, he was just trying to tell me what can we do. Anasaidia bibi yangu kumwambia please muongeleshe, tufanye nini. So that's how and she hata yeye alinisupport sana, baba yangu na bibi yangu. I feel sad sana my dad alipass kabla niache hii kitu 'cause he could be the happiest man in the world.
Today.
Yeah.
And we'll come to today, we'll come to the recovery. So, spending 30,000 shillings a day minimum.
Minimum. You can spend even more.
Wow. And ulikuwa una try kuacha ama hiyo hata haikuwa kwa akili yako ati unataka kuacha?
At that time haikuwa kwa akili yangu. Ilifika kukua kwa akili yangu ilianza saa zile niliona now my family is like I'm gonna lose my family. Bibi yangu akaniambia, "Hey, you either leave it or leave us." Sasa nikaona no how. Nikaanza kujaribu kuacha but ungeweza.
Yeah. Mbona?
Siku moja nilijaribu nikamwambia wife, "Baby, leo siendi mahali, tashinda huku." Na nikavumilia. At night you can't sleep. Huwezi pata usingizi.
Okay.
You feel like you're tired. You feel just bad. So the following day, nimelala the whole night awake. The following day venye alienda job, nikatoka nikaenda.
Akarudi akakupata uko hai.
Akarudi akanipata niko hai, but that day I think hata nasemanga it was my luckiest day.
Why?
Because I went on my way, I met my friend, another friend of mine. He was still a junkie. And he told me, "Ebu come we talk with those ladies over there." There were two ladies and one woman. And they wanted to see us junkies. They told us, "We want to help you." Me, myself, I needed help. From deep down, I needed help. Mi nilikuwa najua hivyo. So I got, wakafanya nikuwe niko na interest sana. So they took us to a nearby church. Wakaanza sasa kutuambia addiction is a disease na ni ugonjwa tu kama ile ingine na unaweza pona. Wanaitwa LVCT Health.
Okay.
Yeah. Sasa wakaenda wakatufunza about kuna dawa imekuja inaitwa methadone. So they taught us for 2 weeks. We were even eating at the church, sleeping at that church.
Oh.
Yeah, we were a group of like 30, 40 people.
So hakuna kurudi home?
Hakuna kurudi home.
Oh.
Hiyo siku tu ndio nilienda home, nikaambia bibi yangu, hakuamini, she didn't. But after 2 weeks she had to come and sign that huyu sasa aanze Yeah, aanze recovery process.
Recovery. Yeah.
Sasa Tukakuwa tumesomeshwa 'cause ilo ilikuwa when you take that drug, and you take methadone, you'll definitely die. So sasa tulikuwa tunauliza maswali, how long will we take? Wakatuambia maximum 2 years. When you take it for 2 years, utaenda ukireduce, ukireduce, then you'll be okay.
Wow. So ulikuwa unafanya nini body ikifeel unataka heroin?
After taking kaa nimekunywa methadone, sasa that time, 'cause nilikuwa na have time na sasa watoi wangu, wife yangu, tulikuwa tu tunacheza na watoi, tunashinda tu tukicheza na watoi. Kama wametoka shule na wife hajatoka job, akituambia, "Ai, ndio come come na come," tunaenda yani nikaanza ndio niache kuondoa tu hizo mafikra kwa akili zangu, nilianza kujimake busy na familia sana, yeah.
Na family. Wow. Did you have any terrible withdrawal symptoms? Hiyo during your 2 years? Yeah, recovery.
When taking methadone, no, you can't have withdrawals when taking methadone.
Yeah. Okay.
Yeah.
Na kuna siku uliwahi rudi nyuma ukasema wacha niende nivute moja ama mbili?
Ah, yeah, hiyo ndio inaitwa relapse.
Relapse, yes.
Kuna kurelapse saa zingine. 'Cause recovery, it's a journey. Yeah. It's up, ni ups and down. Na tulikuwa tumesomeshwa kila kitu sasa, yeah. Kuna watu relapse.
Na hawarudi tena.
Wanarudi kwa den, akiona sasa tena, unajua kama uko on recovery unaenda methadone, sasa si umeanza hata kupiga shower, uko fiti, okay, relapse. Hata utakuwa sasa ukiona mtu anakujua unajificha 'cause aya, ona tena ni nini nimeendelea, ameanza kukua mchafu, ameanza unaona,
So mtu anavuta heroin haogangi?
Huo ni time, hakuna time ya kuoga.
Hakuna time ya kuoga. Unaamka kama umetoka?
Unaamka kama umetoka. The first thing ukiamka, ile kitu inaringa kwa akili yako.
Ni hiyo. Tell me about your relapse. Hiyo time ya, 'cause mlipewa 2 years with methadone. So relapse yako ilikuwa like how many times and what are the things that ulikuwa una go through, even for you, even for your wife?
Okay, mostly ndio upate relapse ni friends tu.
The same friends.
The same friends. Yeah.
Ah.
So if you want to like kusifike hapo kwa relapse, just try, yeah, avoid those friends, change, try to change friends and try to be with friends who are on that journey, because you support each other.
Avoid.
Yeah, but when ukienda tu upatane na ule mtu hajaianza methadone, he will just start.
Ah.
Even that time they will buy for you.
Oh, they spend their money.
Yeah, they spend their money. They want you to come back. They want you to go back.
So ni mvurutano, eh?
Yeah.
Yeah? You want to do the right thing, but then you have people kwa hood ambao wanakuita. Na ukiitika utaitika for how long?
It matters. Kulingana na venye wewe uko. 'Cause kama mimi ni relapse once.
Once, eh?
Na nilifeel guilty sana. Nilifeel vibaya sana. Nilienda home na wife akanotice. Nikamuuliza, "Umejua aje?" Akaniambia, "I've been with you all this time. Mimi kwa kuangalia tu hivi nakujua." I just told her sorry. And I went to the bedroom. I took a shower, then I slept. Unfortunately, akakuja akanisupport, akaniambia, "Okay, si ulikuwa unaniambia mlikuwa mnaambiwa it's a process. So usiworry, be strong." Yeah. So
Hiyo wife ulimtoa wapi? Si wengi kama yeye.
yeah. In that thing, it should, mtu wa drug, support them. You should not punish them. Support them. If you give them enough support, mtu atatoboa tu.
Haya, wacha tuchukue break. We take a short commercial break. We come back. Remember what I said at the start of the show.
If you're struggling with addiction, or a member of your family or your friend or your colleague is going through this, this is a show they need to watch. We have established that Alex, through peer pressure, got into heroin addiction. And when we come back from the break, you heard him say earlier on that he's now been free for 6 years. How does a man become a heroin addict? And then it's not a suddenly thing, but it sounds like suddenly now they're free. We find out. Don't go too far. Welcome back. It's What's Your Story? I'm Catherine Mwangi. Today, we catalyze the story of a heroin addict who is now free, Alex Njenga. Before we went to break, you said that support is everything. So your brothers, your own brothers and sisters, your mom, I know you spoke about your dad, but what about the rest of your family? What kind of support did they give you?
Me, I can say like, 'cause I had my wife standing with me, I needed no other support.
Oh, wow. Wow.
Yeah, because she stood with me kwa hiyo journey and she didn't let me down.
Yeah.
So she gave me enough support.
Yeah.
Hata mother, yeah, she supported me in prayers. Yeah.
So your mom was praying, your wife was there for you.
Yeah.
No judgment.
No judgment.
So hamkuwa hata mnakosana?
During the journey, oh, when I was taking him,
Yeah, both from when you're taking the drugs through the journey.
huwa tulikuwa tunakosana sana 'cause kama sina pesa, bibi yangu aninyime pesa, nitabeba, nitachukua kitu hapo akiona na nguvu, unipei, nachukua and I go sell it. So atakasirika tu, but nakuja tu tunajua sana ku apologize.
Yeah. Yeah.
Ah, pole, pole, nitakutafutia ingine. But alikuwa ananiambia hapana, usinitafutie, nimekusamehea, 'cause anajua tu nikimwambia hivyo maybe it's a lie or nitaenda niibie mtu mwingine nimletee, and she couldn't take that.
Oh, she didn't want that.
Yeah.
Wow. So alikuwa tu ana forgive tu.
Yeah.
Wow. Okay. And your kids, like now your firstborn is 18. So during recovery, you talked about how you were playing together, ile tu ku distract from kurudi kwa den. Did they ever know what you were going through?
Yeah, my first daughter knew 'cause she's a very bright girl.
Okay.
So she was even asking me, "Dad, what is that? Dad, can you come with it one day and I see? Please, I want to see it." And I couldn't do that because I was saying like, oh, hey, hiyo dawa ni shetani. Hiyo dawa ni kwa sababu ukisema ah, mimi sitaacha, ah, mimi nitaacha, unaweza hata okota pesa chini yake. Unaweza hata pata pesa chini ama utaweza ona kitu imejitupa na uchukue tu. Alafu ulikuwa mnaiba vitu zingine kama saa hii nilikuwa nashindwa. Saa hii sasa kwa saa hii nashindangu, ai, hii ndio nilikuwa nafanya hivyo. How? Sasa nilikuwa naona hiyo kitu kuna venye hiyo kitu si mzuri.
Yeah.
Yeah.
So when you look back, like you wonder who was that person?
Yeah. Mimi sionangi ni kama ni mimi nilikuwa nafanya hizo vitu.
Are you serious?
Yeah, sionangi kama ni mimi nilikuwa nafanya hizo vitu. Scary things, vitu unaogopa vitu.
Kama
Ai, unacheza ukiiba side mirror ya gari hivi ya mtu na unakimbia na unaenda.
na wajakuua, kuna bahati sana. Au kuwaishikwa
Nilishikango tu once.
once out of 10 years?
Yeah, nilishikango tu once.
Ulikuwa umeiba
Side mirror.
hiyo tu, so side mirror ndio ilikuwa hustle.
Hiyo ndio ilikuwa hustle. Nilikuwa nimeshikangwa tu once, nikapelekwa hapa Parklands Police Station.
Sasa nilikuwa sasa ndio hiyo wakati ya hizo magari Wish. Sasa unajua sasa ukiiba Wish mbili kama jioni unaenda home na kama 15K na wife atajua uko na kitu. Sasa nilikuwa naenda kwa wardrobe naficha kitu kama 10, nitatokea na 5K za kutoa rosto. Hivyo hivyo nikakuwa sasa nimekuwa pro wa huku kuziiba. 'Cause kuna mahali hapa Integrity House. Kuna mahali sasa tulikuwa tunaiba vizuri sana hapo, kwa sababu ukiiba tulikuwa tunaingia kwa tunnel. Unatokea Grogan.
Kuna tunnel hapo?
Tulikuwa tunafungua kwa barabara kwa lami, si kunakuwa unafungua hiyo kitu. Sasa mnaenda mnaruka huko ndani. Basi kuna mtu anaweza kufuata na huko? Hakuna. Enda nayo inakutolea kwa mto wa Grogan. Si uko mchafu uogopi hata ukanyanga hizo mavi, unaenda tu. Unaenda kama umepewa pesa. Hao watu wa kununua wametuangoja hivi.
Wanangoja.
Hadi
Juu nilikuwa naenda kuuliza mlikuwa mnauzia nani?
Si watu tu mabrokers huko Grogan.
Wamewangoja hapo. So ilikuwa ready money.
Hizo ni hot cake. Ni hiyo hakuna hata kubargain. Hiyo ni ya Wish, hiyo ni 15K. Ni ya Allion, hiyo ni 7K. Ni ya premium, hiyo hivyo. Zina Yeah, ziko na rate, yeah.
Ziko na rates. Wow. Ukishapewa pesa yako unarudi tena kwa field.
Yeah.
So ulikuwa unaingia home saa ngapi?
Saa zingine hata uendi home.
Wacha.
Saa zingine uendi home.
Unalala nje?
Mm.
Aha. Unaamkia, so kuna saa familia yako iko inakuona for a while.
Kuna wakati sasa kama zimenishika sana na tuko huku tao na mabagation, simi nitaingia tu kwa nguni ya beshte yangu moja.
Aha.
Na tunalala tuamke. Hakina nimeacha kitanda kwangu, nimeacha bibi ya kwangu, so it's a bad life.
Yeah. So when you look back now, hizo ndizo vitu unasikianga huamini ni wewe.
Yeah, mimi ndio sionangi ni kama ni mimi, sionangi ni kama ni mimi nilikuwa nafanya hizo vitu.
Yeah.
So
Yeah. Wow. So the 2 years now that you took methadone, that helped you with the withdrawal symptoms, na uka relapse only once. Na wife aka, there was no judgment from her, akakusupport. Then ukaamua haurudi tena huko. When upambane na hiyo methadone.
Sasa mimi sasa kwa sababu sasa after kuanza methadone tulikuwa tunaenda hapa nini ilikuwa hapa karibu na Pangani police station.
Okay.
Kuna clinic iko hapo. Sasa tulianzia hapo on 2017. Alafu tukatengenezewa ingine yetu huko karibu na kwetu huko iko Banana. Iko Karuri level 4. Kutoka ingine. Sasa watu wa huko wakatransferiwa, tukatransfer huko. Unajua sasa kuja huku tao ilikuwa bado do.
Yeah. Inani do. Eh.
Sasa unajua kuna watu wengine hawana do. Sasa mimi najua sasa mimi nilikuwa naendanisha bibi yangu akikam job. Sasa ananilipia, ananiachia lunch. Naenda kunywa. Cause she couldn't, angetaka hata nitafute pesa, angetaka alikuwa anataka anasema hapana, usitafute ya.
Urudi kwa streets.
Wewe enda kunywa dawa yako, enda nyumbani, ndakama. Hivyo tu. So that's how. So after ikakuja Karuri, mimi nikakuwa peer educator huko. MSF ndio walituletea methadone huko Karuri, Medicines and Frontiers.
Yeah.
After a while nikakuwa nini sasa mimi nikakuwa outreach worker.
So you started now going to the dens.
Yeah, hata saa hii.
Hivo? At ehe.
Saa hii sasa ndio
Imeshika moto.
sasa mimi ndio hufanya hiyo job as an outreach worker.
Aha.
Yeah.
Na kwanza unajua kule den zote ziko.
Yeah.
Wow.
Na najua na wale watu wote wana wa drugs, wale wote wa kitambo na wajua.
Yeah. Yeah.
Sasa najaribu kuongea na hawa sasa, oh, Ndio wanionyeshe mpaka hao vijana wadogo wameanza, kwa watoto vijana wengine wadogo sana wameanza drugs, which is
Miaka ngapi hivi?
Wanamaliza tu hata maybe hajawamaliza secondary school ameingia kwa nini, kwa den.
Wow. Yeah. So outreach worker from now 2017.
Outreach worker from 2019 Up to date, yeah.
19. Yeah. So mtu juaje
Yeah.
nimepona?
Ndio uache methadone.
Yeah.
Methadone, ukianza methadone you start like kuna venye utaanzishiwa, ukianzishiwa na kitu tuseme 30 grams hivi, okay, kesho utakam useme ai, mimi sikulala poa, utaongezewa mpaka saa zile utakuwa ti uko stable, cause unaona huko kuna counselors. Saa zile uko stable unasema okay, sawa, mimi hapo niko fiti. Mimi nilipandishiwa nikafika 65. Sasa ukikunywa 65, sasa mimi nilifika 65, unaanza sasa, hebu nipunguzie 5,
Ah.
hivyo hivyo hivyo, nakakaa nafika mpaka 15.
Ah. Uh-huh.
Mwingine saa ingine watu utakuta mwingine akunywa kadot tu, kadot, na hiyo itafanya like ako sawa, yeah.
Ako sawa. Yeah. The highest mtu anaweza enda ni?
Ule mtu anakunywa mingi sana methadone, nilisikia ako Mombasa, huyo alikuwa akunywa I think 300 and something, kachupa kanatoshana hivi.
Oh. Oh.
Yeah.
Ni liquid?
Yeah, it's like a syrup.
So una shot tu. Ah. Wow. So ulishuka mpaka 15. 15 milligrams.
Yeah, 15 mgs hivyo, teremke zingine 5 hivyo. Yeah.
And then sasa au madaktari wa LVCT, So did they like test you ku ascertain sasa uko clean, like clean uko sawa?
LVCT. Yeah.
What do they do?
Hiyo hospitali, hiyo sasa Mat Clinic yenye iko huko kuna madaktari LVCT, they are there to like when you're from the den. Tukipata watu kutoka den wenye wanataka kuacha drugs, tunawapelekanga first LVCT. They have to be taught for 2 weeks. Wakisomeshwa 2 weeks, then wanakuwa approved kwenda kuanza methadone. 'Cause methadone uki overdose you will die, you can no. Sasa lazima wanasomeshanga. Wakisomesha watu, watu wanaenda wapi? Wanaenda wanaletwa wapi? Huko Mat Clinic Karuri. Sasa wanaanza hapo methadone. Yeah. Hivyo.
So iko na steps, eh?
Yeah.
Wow. So nani sasa ucertify that uko sawa?
Au madaktari tu.
Aha.
Yeah.
Kuna test ufanya ama kuendaje? Aha.
Lazima ufanywe HTS, lazima test ziko mob sana.
Okay.
Because after 3 months lazima unatestiwa your urine, unaonekana kile, okay, on this journey unatumia nini? Okay, na wanaangalia tu, unajua kuna counselor. Counselor yako ndio after umepelekwa kwa daktari, file yako inarudishwa kwa counselor.
Yeah.
Counselor yako si ndio sasa anasoma file yako, anaanza kukwambia what's wrong, what's making you sasa kuvuta bangi, hivyo hivyo.
So wewe ulienda sasa na hizo stages hizo zote?
Yeah, alafu shida inakuanga kuna cross addiction. Unaweza toka kwa heroin sasa tena uende kwa pombe.
Heroin. Oh.
Sasa ndio hata bado kuna wanasomeshanga watu about hiyo cross addiction.
Okay. Aha. So uli cross kokote?
Nenda kwa nini, kwa pombe sasa, alafu sasa nikaenda sasa nikaenda kwa inaitwa detox. Hiyo sasa medication fulani tu na counseling, alafu mnapelekwa na hizo mayoga na nini na nini. So ni mindset tu ya nataka ku make mind zako. Yeah.
So ulishuka hivyo hizo so ukaingia kwa pombe. So ulitokaje hapo?
Kwa pombe, unajua pombe si addictive kama heroin. Heroin is the most addictive thing I've ever seen. But pombe hiyo ni kuamua tu. Kuamua, sitakunywa.
Wow.
Pombe ina withdrawals, haina withdrawals.
Haina? Okay.
Kulingana na mimi, pombe ina withdrawals.
Yeah. Yeah.
Although kuna watu wengine sasa nao, lakini tunajaribu venye wataget hata help. Unaona mtu asubuhi eti maybe labda akiwekewa pombe labda ni wewe umpe tu, kwa sababu ezi atamwaga yote tu 'cause lakini akisha kunywa sasa anaweza endelea sasa kunywa.
Azishika.
Sasa tunaona hiyo ni problem ingine inaanza ku nini, lakini kuna masomo imeanza huko Karuri Mat Clinic about pombe.
Wow. So when ni peer educator sahi?
Mi ni outreach worker sahi.
Oh, outreach worker, outreach worker.
Yeah.
Yeah. So, how easy is it to save people from those dens? Or how difficult is it?
It's difficult 'cause watu wengine huko yani wana matusi tu zingine, "Nyinyi mnakula na sisi pesa, nini hapana nini," vitu kama hizo huwezi, yani kama wewe hawajakuzoea, kama wakujui, huwezi enda na nini, hata simu poa ama nini, unaweza nyang'anyiwa huko kwa den. Kwa hivyo sasa
So ni wangapi umeokoa since ukwe free?
Oh, wengi, uncountable.
Yeah?
Ni wengi, ni wengi 'cause mi nilikuwa like huko Karuri nilikuwa namba 24, namba yangu, my mat number, 'cause ukiingia ndio uende upate nini yako ni unapeana mat number yako.
Yeah?
So sahii tuko kuna watu kitu 900 and something and kwa hivyo, yeah, ni watu wengi, tumeleta watu wengi, yeah.
Umeleta wengi. Yeah. So for people watching, as we come to a close, unaweza advise especially parents ama guardians ama hata husbands ama wives, mtu juaje partner wako, like utamsaidiaje atoke hapo pale yuko, anyone suffering from any addiction?
Mimi naweza ambia aje, support, don't punish. Eh? Eh? Alafu recovery is a journey. Asifikirie aje ameanza methadone ati sasa ni hivyo amemaliza, yani it's a journey, yeah. Ni process, nika process atapitia. Na ukimsupport atatoboa tu. Yeah. So don't punish them, support them. And kama sisi bado tunawapeanga health education sana sana. Mimi huyu tunaweza enda tukutane na msee hivi nione huyu ni mimi hakuna nikikuangalia tu nitajua junkie. Tutaanza tu ka story nini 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 aje aje. And make sure nimeacha nimemwachia ka health education tu, something ajue I can change. Yeah. Namwambia mimi nilikuwa kama mi hata nilikuwa mbaya kuliko.
Na ilikuwa affectaje health wise?
Vitu kama hivyo.
Were you affected in any way, your own health? Are there things you're dealing with now that are as a result of that season of your life?
No, it's only that kufikiria tu, why was I doing that? Hivyo tu. Yeah.
Hiyo mawazo.
But hakuna mahali ati
Yeah.
although sio ati sijaishikwa na mob napigwa. Sasa saa zingine sitaki kujiangalia kwa kioo 'cause naonanga saa zingine naona ai akadent niliwekewa, sitaki kukumbuka tu vitu vingine. Only that, that's the only effect mi kwangu naonanga. Yeah.
Na like you said, watoto wanatoka high school sahi pia wanaingia into those things.
Yeah.
What would your mawaidha be?
Mi ningetaka hata hizo health education tuitikishwe mpaka kwa mashule, tupewe time nao watu. Tumeenda kwa church, kuna church wameitikia, tutakuwa tunaenda huko, alafu tupate tu programs mingi, yeah, 'cause Watu wako idle mind is devil's workshop. So wakikuwa hawako idle, hiyo tu watakuwa fiti.
Yeah.
Tutaongea nao na usipunish mtu, msupport. Usione ni kama yeah.
Okay.
Mi nataka kuambia watu addiction is a disease like any other. Na inaponwa, inaponangwa.
Yeah. So we maisha yako unataka sasa kwenda wapi? Target yako ni wapi?
Target yangu ni kuendelea tu na familia yangu fiti, na ningetaka kukaa tu sana nikisoma, mi naweza taka kuhelp watu. Yeah, I would like to give back to the community because me, I'm now I have a happy family. My family is now happy. Wakiongea na mimi na feel poa. So I'd like to give back to the community by helping those who don't know that hiyo kitu si fiti.
Yeah. Yeah. Yeah.
It's easy to start, but to stop, it's very hard to stop.
Yeah.
Yeah.
Why did you want to share your story today?
Because I would like people to change. I would like people to move on. Mahali niko sasa, si hapo ningekuwa kama singetumia drugs. Singekuwa hapo. Yeah.
I hear you. So kama kuna wale wana watch, kama ni wazazi ama young people ama whoever is watching na ana deal na hiyo issue ya addiction na maybe they want to reach out to you, unaweza waambia how they can do that? Unaweza tuangalia kamera.
Yeah, Okay, kwa YouTube, my handle is at Alex Kage. Utaona my whole story hapo na tutasaidiana tu. If anybody want to change, you can reach me on at Alex Kage.
So, Alex Kage.
Yeah.
Hiyo ni Instagram?
YouTube.
Oh, YouTube.
Yeah.
Okay. So uko na YouTube channel?
Yeah.
Okay, Alex Kage on YouTube.
Yeah.
Okay, so watakupata hapo.
But,
Una replying hizo messages na nini?
yeah.
Okay, sawa.
Yeah.
Well, Alex, thank you so much for coming and sharing your story. I celebrate your milestones and keep helping people. Maybe this is your calling.
Well, thank you.
Yeah, thank you for coming.
Okay.
And to you watching, thank you so much for your time. You have any member of your family, or even if it's you going through an addiction, if it's drug addiction or any kind whatsoever, you can reach out to Alex Kage on YouTube. And if you need more info, then you can just get onto my DMs on Facebook and Instagram and LinkedIn at Kath Mwangi. Thank you so much for watching tonight. The show goes up on YouTube. Until next week, stay well.